Siku moja jangwani, wanyama wote waliishi kwa hofu kubwa kwa sababu simba alikuwa akiwinda kila siku na kuwala bila huruma. Wanyama wakaketi baraza na kuamua, badala ya simba kutufukuza kila siku, tumpe mnyama mmoja kwa hiari kila siku ili tusalie salama. Simba akakubali mpango huo. Siku zikapita na ikawa zamu ya Sungura kwenda kwa simba. Wanyama wote walihuzunika, wakijua simba angemla mara moja. Lakini Sungura akatabasamu na kusema, "Msihofu, mimi nitaleta suluhisho." Sungura akaondoka taratibu, akichelewa kwa makusudi. Baada ya muda mrefu, akafika kwa simba. Simba akamwangalia kwa hasira. "Mbona umechelewa? Nitaanza na wewe kwa adhabu." Sungura akainama kwa heshima na kusema, "Samahani mfalme, nilikuwa njiani, lakini nikakutana na simba mwingine mkubwa zaidi. Alisema yeye ndiye mfalme wa msitu na akataka kunila. Nikamwambia wewe ndiye mfalme wa kweli. Yule simba mwingine akanicheka na kuniambia nimpeleke kwake mnyama halisi wa msituni." Simba alipoisikia hiyo hadithi, akajaa ghadhabu. Simba mwingine? Hapa? Hawezi kuwa na ujasiri huo. Nionyeshe mara moja. Sungura akampeleka simba hadi kisima kilichokuwa na maji safi. Akamwambia, "Huyo hapa. Kaingia ndani ya pango hili." Simba alipoinama kutazama ndani ya kisima, akaona kivuli chake kikionekana majini. Alidhani kweli ni simba mwingine mwenye sura ya kutisha. Kwa hasira akarusha kelele, "Huyu ndiye anayetaka kuchukua ufalme wangu." Akaruka moja kwa moja ndani ya kisima ili kupigana, na hapo akazama na kufa. Wanyama wote walifurahi sana
na wakampongeza Sungura kwa ujanja wake. Tangu siku hiyo, wanyama wakawa huru na wakaishi kwa amani. Ujasiri na akili vinaweza kushinda nguvu na ukatili.